Okay, sasa tunarudi sehemu ya pili, kwa tunaweka curry powder, wengi mnaifahamu kwa jina la binzari. Unaweka curry powder kuongeza ladha. Unaweka pilipili hoho, koroga, koroga viungo viweze kuenea. Kisha unaweka nyanya yako ya kopo, au kama ni nyanya fresh hakikisha hiyo imesagwa vizuri. Weka nyanya ya kopo ya kutosha, kisha koroga vizuri ichanganyike na mchanganyiko wako wa mboga na nyama nyama. Pilipili hoho zinaiva haraka sana, ndio maana tukuziweka mwanzo, kwani zingeiva zikamong'onyoka, yani zikalainika kabisa zikapotea, zisingeweza kuonekana. Kwa hiyo tumeziweka zenyewe mwisho kabisa, kwa sababu zenyewe nyepesi sana kwenye kuiva. Kama unavyoona mchanganyiko wako unakwenda chap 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 chap, inaiva haraka sana. Sasa stage inayofuata tunaweka nazi. Kama unavyoona nazi hii ni nazi ya kopo. Unaweza kutumia yoyote fresh, ya packet au ya kopo. Tunaweka nazi ya kutosha kuongeza ladha. Koroga, koroga vizuri, kwa sababu tayari mchuzi wetu ni wa moto. Kwa hiyo nazi inapofika pale na yenyewe inachanganyika na unasikia harufu nzuri tu. Sasa baada ya hapo, hii stage inakwenda haraka haraka sana. Baada ya hapo tunachukua pasta zetu, tunachukua pasta hizi tunaziweka kwenye tumepakua pasta zetu, tumeweka kwenye bakuli hili la kioo ambalo lina uwezo wa kuvumilia moto mkali sana. Unaweza kuoka kwa kutumia bakuli hili kwenye oven. Huku nyama yetu iko tayari. Kwa hiyo tunachukua nyama hii tunamiminia juu ya pasta zetu. Natumia mwiko. Hakikisha unatoa vizuri. Hakikisha unatoa vizuri. Changanya.
Changanya vizuri. Pasta yetu hapa iko tayari, iko tayari kabisa. Hapa mtu unaweza ukala na ukaenjoy na familia yako, mlo safi kabisa, mlo kamili. Lakini sasa sisi tunaiongezea utaalamu na ladha zaidi. Tunachukua chizi hii ambayo ilikuwa imeshagretiwa, tunaweka kwa juu. Chizi unaweka kwa juu, unaweka chizi hii itayeyuka. Alafu tunafunika na foili, tunaweka kwenye oven. Hii ni aluminium foil. Hii ni aluminium foil. Kwa tunachukua hii, tunakata, tunafunika vizuri. Tunafunika vizuri tayari kwa kuweka kwenye oven. Tunaweka kwenye oven ili iende iive vizuri na iyeyuke cheese tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo tutakuja kwa sehemu ya tatu na ya mwisho.